Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kuwapa uhuru watu weusi ni kosa la kijinga lisilopaswa kufanywa na nchi za werevu. Si maneno ya HMG bali ni ya Carl Peters. Carl Peters, yule Mjerumani tapeli aliwazuga machifu na kupoteza uhuru wao, aliwahi kutamka kwamba kuwapa uhuru watu weusi ni kosa la kijinga lisilopaswa kufanywa na nchi za werevu. Hii ni HMG, karibu tumwangazie Carl Peters, mkoloni ama mkono wa damu na koloni la Tanganyika. Kuwapa uhuru watu weusi ni kosa la kijinga lisilopaswa kufanywa na nchi za werevu, yaani watu weupe. Kwake yeye watu weusi walikuwa ni watu wa kutumiwa. Na kuthibitisha hilo, kila alikopita Carl Peters aliacha michirizi ya damu kwa ukatili usioelezeka aliowafanyia watu kiasi cha kupachikwa jina la mkono wa damu. Carl Peters ambaye ndiye muasisi wa mipaka ya koloni lililokuwa linaitwa Tanganyika, ni Carl Peters huyo huyo aliyewazuga na kuwatapeli machifu wa makabila mbalimbali na kuwaweka chini ya himaya ya Ujerumani. Pia ni Carl Peters huyo huyo aliyeratibu kwa ukaribu sana mkutano wa Berlin huko Ujerumani mnamo mwaka 1884 mpaka 85, ambapo mataifa ya Ulaya yaligawana bara la Afrika misili ya shamba na kuhakikisha kuwa mipaka ya Tanganyika inakuwa kama ilivyo sasa, ukiondoa tu Rwanda na Burundi. Yeye ndiye aliyekuwa kinara wa kufanikisha koloni la Afrika ya Mashariki na kupelekea kile kilichoitwa kinyang'anyiro cha makoloni Afrika. Harakati zake za kusaka makoloni ndizo zilizopelekea kuzaliwa kwa mipaka ya nchi inayoitwa Tanganyika ikiundwa na makabila takribani 150. Simulizi zinasema kuwa Carl Peters alikuwa ni Mjerumani mvumbuzi, mwanahabari na mwanafilosofia aliyezaliwa tarehe 29 Septemba mwaka 1856 katika mji wa Hannover. Baada ya masomo ya awali katika shule ya Mission Ehrfeld, alijiunga na chuo cha Göttingen, Tübingen na kisha Berlin ambako alisoma historia, filosofia na sheria. Mwaka 1879 alihitimu chuo cha Berlin akitunukiwa degree katika historia. Mwaka uliofuata aliachana na kazi yake ya uanasheria na kwenda London, Uingereza, alikokuwa anaishi mjomba wake tajiri. Alibuni chama cha makoloni ya Ujerumani. Katika kipindi cha miaka 4 aliyokaa Uingereza, Carl Peters alijifunza historia ya Uingereza na kuchambua sera zake kuhusu makoloni na falsafa yake. Alirejea Berlin baada ya mjomba wake kujiua mnamo mwaka 1884 na kuanzisha chama cha makoloni ya Ujerumani. Akiwa na shauku ya kuona Ujerumani ikijipatia makoloni, mwishoni mwa mwaka 1884, Carl Peters alisafiri kuja Afrika ya Mashariki kufanya mikataba na machifu. Licha ya kutopewa kibali na serikali ya Ujerumani, Carl Peters alikuwa na matumaini kwamba juhudi zake hizo zingesaidia Ujerumani kupata makoloni Afrika ya Mashariki. Baada ya kufika Bagamoyo hapo Novemba 1884, Carl Peters na msafara wake walitumia majuma 6 wakiwashawishi machifu na Waarabu kusaini mikataba ya ardhi na njia za kibiashara. Mmoja ya mkataba unaojulikana sana ni ule aliyomsainisha Chifu Mangungu wa Msovero huko Usangara, Kilosa, ambaye alikubali kumwachia himaya yake na watu wake na kila kitu kwa matumizi ya pekee ya mpango wa makoloni ya Ujerumani. Carl Peters alirejea Ujerumani tayari kukamilisha mafanikio ya mipango yake ya Afrika. Tarehe 27 Februari mnamo mwaka 1885, kufuatia kumalizika kwa mkutano wa Berlin, kansela wa Ujerumani Bismarck alitangaza kuanzishwa kwa himaya ya Ujerumani Afrika ya Mashariki. Chama cha Ujerumani Afrika ya Mashariki kiliundwa mnamo mwezi Aprili na Carl Peters kutangazwa kuwa mwenyekiti wake. Kwa kuanzia kilomita 18 za ukanda wa pwani zilitambuliwa kuwa ni eneo la Sultani wa Zanzibar. Lakini mnamo mwaka 1887 Carl Peters alirejea tena Zanzibar na kupewa kibali cha kukusanya kodi. Hata hivyo, baada ya miaka miwili eneo hilo lilinunuliwa kutoka kwa Sultani wa Zanzibar kwa paundi 200,000 na kwa kuchanganya na eneo la kilomita za mraba takriban 900,000 upande wa bara. Eneo lote hilo likawa mali ya Ujerumani. Kumfuata Emin Pasha. Mnamo mwaka 1889 Carl Peters aliacha nafasi yake ya uwenyekiti wa German East Africa na kurejea Afrika ya Mashariki. Safari hii ilikuwa ni katika kukabiliana na changamoto ya safari ya Henry Stanley, mwanahabari mwingine, ya kumtafuta Emin Pasha ambaye ni Mjerumani mvumbuzi na gavana eneo la sasa la Sudan, ambaye ilielezwa kuwa alikuwa amezingirwa ndani ya himaya yake na majeshi ya Mahdi.
Carl Peters alitangaza azima yake ya kumshinda Stanley katika kinyang'anyiro cha zawadi ya kumwokoa Emin Pasha. Baada ya kufutika mfukoni kitita cha maki za Kijerumani takribani 225,000, Carl Peters na watu wake waliondoka Berlin mwezi Februari kuja Afrika ya Mashariki kugombea ardhi na Mwingereza. Baadaye ilikuja kubainika kwamba safari ya Carl Peters ilikuwa imelenga katika kupata maeneo makubwa zaidi, hasa upande wa kaskazini, ikibidi hadi kwenye mto Nile kaskazini mwa Sudan. Huku Stanley akifanya kazi kwa niaba ya Mfalme Leopold wa Ubelgiji huko Kongo, Carl Peters alikuwa akifanya hivyo hivyo kwa niaba ya Ujerumani. Lakini mwaka mmoja baada ya kuondoka na akiwa amefika eneo la Wasoga katikati ya maziwa Victoria na Albert nchini Uganda, alipokea barua ya Stanley ikimwarifu kwamba Emin Pasha alikuwa tayari ameokolewa. Akaelezwa pia kwamba Uganda ilikuwa imenyakuliwa na Uingereza kama sehemu ya himaya yake. Kwenye mkataba wa Heligoland wa tarehe 1 Julai mnamo mwaka 1890 ulioweka mipaka kati ya himaya za Uingereza na Ujerumani katika Afrika ya Mashariki, Uingereza ilichukua Zanzibar na eneo la kaskazini mwa Zanzibar, nikimaanisha Kenya na Uganda, wakati Ujerumani ilichukua Tanganyika bara zikiwemo Rwanda na Burundi. Zaidi ya hapo, Ujerumani ilitoa eneo la mlima Kilimanjaro na kufanya mpaka wa Tanzania na Kenya uwe kama ulivyo hivi sasa. Mnamo mwaka 1891 Carl Peters alitangazwa kama kamishna wa eneo linaloitwa German East Africa, makao yake akiwa Kilimanjaro. Hata hivyo, ilipofika mnamo mwaka 1895 taarifa zilifika Ujerumani kuhusu ukatili wa kutisha uliokuwa unafanywa na Carl Peters kwa watu weusi kiasi cha kupachikwa jina la mkono wa damu. Carl Peters alirejeshwa Ujerumani na tume ikaundwa kuchunguza madai hayo, na mwaka uliofuata alihamishiwa London nchini Uingereza. Mwaka 1897 Carl Peters alitiwa hatiani dhidi ya ukatili wake kwa watu weusi wa Tanganyika. Adhabu aliyopewa ilikuwa ni kufukuzwa katika utumishi wa serikali. Akiwa London alianzisha kampuni binafsi iliyoitwa Dr. Carl Peters Exposition Company ambayo ilifadhili safari kadhaa kwenda German East Africa na British Territory karibu na mto Zambezi. Safari hizi ndizo zilizopelekea kuchapishwa kitabu chake cha The Eldorado of the Occident. Baada ya kusamehewa na Mfalme Wilhelm wa Pili na kurejeshewa kiinua mgongo chake mwaka 1890, Carl Peters alirejea tena Ujerumani wakati kukiwa na vuguvugu la vita kwanza ya dunia. Baada ya kuchapisha vitabu kadhaa, Carl Peters alistaafu na kurejea Bad Harzburg ambako alifariki tarehe 10 Septemba 1919 akiwa na umri wa miaka 63. Baada ya vita kumalizika, Carl Peters alitangazwa na mtawala wa wakati huo Adolf Hitler kuwa ni shujaa wa Ujerumani na vitabu vyake vikachapishwa upya. Hapa Tanganyika, hata hivyo, mkono wa damu anakumbukwa zaidi kwa ukatili wake, kwani kote alikopita aliacha nyuma mizoga na mazizi matupu baada ya kuchoma moto vijiji vya watu hata pale pasipo na ulazima kufanya hivyo. Alilazimisha watu kubeba mizigo katika safari zisizo na mwisho za kutafuta makoloni na unyang'anyi wa nchi za watu. Kwa kuwalaghai machifu kama vile Mangungu wa Msowero huko Morogoro, Carl Peters alifanikiwa kuiweka Tanganyika mikononi mwa Ujerumani kama koloni katika mipaka inayojulikana sasa. Hii ni HMG, tulikuwa tukimwangazia mkono wa damu.